Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kama ilivyotangazwa kwamba tutakuwa baada ya magharibi kuna kalima fupi. Tukisema fupi, na maana kwamba ni nasaha, nasaha kwa mtu maalum. Nasema mtu maalum kwa sababu gani? Si vibaya sisi nasaha hiyo kuisikia na tukaifanyia kazi, lakini ndugu zangu Waislamu, tulizungumza siku za nyuma, muhadhara, na muhadhara ule niliyozungumza ni baada ya kuonekana mimi eti nilikuwa kwenye hadhara ya Maulidi. Wenzangu wakatia wasiwasi sana na hilo. Kwa hiyo mimi nikafanya muhadhara barabara 19 kuelezea uhalisia mambo yalivyo. Siku hizi ukifanya jambo uwe na tahadhari sana. Ukifanya, ukisema, basi uwe na tahadhari sana, sababu kuna kurekodi sauti na kuna kuchukuliwa na picha. Sasa nilipozungumza ule muhadhara ule wa kule barabara 19, picha zilichukuliwa, zilirushwa, sauti na picha. Sasa kuna bwana mmoja yuko Dar es Salaam anaitwa Abul Eid Muhammad Eid. Abul Eid Muhammad Eid, jina lake aitwa Eid, anaitwa Muhammad Eid Mwambungu. Alipita Tamta kwa siku chache, pita Tamta kwa siku chache, ikiwa na maana mimi nimesoma Tamta ili wala sikatai, nalizungumza kila mahali, lakini ilipofikia mwaka 77, mwaka 77 mwezi wa 6 nikapelekwa Mlalo kwenda kusomesha. Wale watu wa Mlalo, watu wa Lushoto wanajua kwenda Mlalo, kwenda kusomesha Mlalo mwaka 77.
Bahati nzuri huyo kijana Muhammad Idi baada ya kuondoka ndo akaja sasa kusoma Potamta, hatukukutana. Kwa hiyo baada ya kutoa ule muhadhara pale, yeye bahati nzuri naye akajaribu kutaka kuelekeza, kutaka kujibu, lakini sana ni fitna, chochezi wa kundi la Ansari na serikali, kundi la Ansari na watu binafsi. Akazungumza vipengele vitano mpaka vinne, lakini anasema ataendelea. La kipengele cha kwanza anawazungumzia Waislamu kwamba ni wajibu wa kila Muislamu kumzuia jamaa yake na mtoto wake na itikadi ya mawahabi. Amezungumza vizuri. Pili, anaieleza serikali tukiendelea kunyamaza kwa mawahabi basi watakuja kudai mawahabi serikali yao, watakuja kudai nchi, kwa sababu mawahabi maana yao si dini, maana yao ni uongozi wa serikali. Akisema lengo la mawahabi si dini, ni mambo ya siasa. Kwa hiyo ikalazimika kwamba moja, kwamba serikali ijue sisi hatuna haja ya siasa. Hapana, sisi haja yetu kubwa ni Waislamu kwenda vile kitabu na Sunna kinavyotaka, ndio haja yetu. Na hata siku moja hakutasimama mtu wa Ansari aseme mimi nataka nigombee uongozi. Kwa msimamo wa Ansari, msimamo wa Kianswari, mtu akishajitia kwenye kugombea uongozi, hata kama ni wabalozi wa nyumba kumi, anaondolewa. Kama ni kiongozi, kama ni mfuasi, anaondolewa kwa sababu tayari ameingia kwenye itikadi si sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio nikasema kwamba nataka kutoa nasaha, kwa maana hizi nasaha nikizitoa hapa, nyinyi mtasikiliza, picha zitarushwa, naye ataona, itakuwa ni faida kwa nyinyi mlio hapa, mliofika, na hawa watakopelekewa hizo picha wataona faida kwao. Lakini ni nasaha kwa kijana huyu Muhammad Eid. Kwa nini mimi nilisema kwamba ninachokizungumza chote ni kwamba nimekisoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayub al-Marhum, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hili silikatai na ni fahari kwangu kujitangaza hivyo. Sijasoma kwingine, sijasoma kwingine kabisa kabisa, na nimesoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayub al-Marhum takriban miaka 25 isipungua hiyo. Soma ninachokizungumza na kizungumza nilichokisoma kwa Sheikh au nilichokisoma kwa kukisikia akikizungumza. Nasaha yangu nampa kijana huyu nasaha, usikurupuke. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema atafakkuru saa, kufikiri kwa saa moja, khairun, ni bora, min ibadati sana, kuliko ibada mwaka mzima isiyo na fikra. Kufikiri kwa saa moja ni bora kuliko ibada utakayoifanya kwa mwaka mzima ambayo haina fikra. Kwa nini? Waweza fanya ibada isiyokuwa na fikra, kumbe si ibada. Mfano, baniani wanaabudu moto, mabaniani wanaabudu moto. Sasa mzee wa kibaniani akaabudu moto, akazaa mtoto, mtoto naye akaabudu moto.
Mtoto yule akaoa na mkeo akaabudu moto, watoto wakazaa, wale wajukuu nao wakaabudu moto. Babu wa Kibaniani akafa, wale kina mama wakafa, wakabakia watoto wawili wa kiume wanaabudu moto miaka mingi. Mmoja kaka akafikiri sisi tuambiwa Mwenyezi Mungu ana huruma, mbona Mungu huyu hana huruma huyu? Akamwambia mwenzake, unajua huyu sio Mungu wa haki. Kwa nini? Si tuambiwa Mungu ana huruma ukimwabudu? Mbona huyu tokea abudiwe ni babu, bibi, baba, mama, na si tuabudu, mbona leo hana huruma? Vipi? Hebu tia mkono. Katia mkono akaungua, na unaona? Wakaacha kuabudu Mungu wa moto, wakaabudu Mungu wa haki. Baada ya kufanyaje? Kufikiri. Atafakkuru saa khairu min ibadati sana. Kufikiri kwa saa moja ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima. Kijana huyu sasa ni kwamba sisi hatusemi kuhusu maulidi kwamba amekuja na mtu fulani. Maulidi hayakuja na Sheikh Muhammad bin Ayub, wala maulidi hayakuja na Sheikh Muhammad Bakari, hawakuja nayo. Wala sisi hatukatai kumswalia Mtume. Ndugu zangu Waislamu, ifahamike hivyo, hatukatai kumswalia Mtume kwa sababu kumswalia Mtume ni ibada. Mtume Muhammad anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake alafu asiniswalie, ndio bakhili. Kwa maana kumswalia Mtume ni jambo la wajibu, lakini kwenye maulidi anayosoma hatumswalii Mtume. Nikatoa mfano, abtadi'u al-imlaa bismi dhati al-aliyya, naanza kuandika kwa kulianza jina la Mwenyezi Mungu mwenye dhati tukufu. Sasa sallallahu alaihi mahali pake ni wapi hapa? Na huyu asema naanza kuandika. Alafu sasa mbona hatuambia uongo wazi wazi na sitakubali? Huyu asoma andika. Huyu ana kitabu asoma uandika. Sasa hatuambia uongo wazi wazi, sisi tunasema sallallahu alaihi. Hiki ndio kibaya, kumswalia Mtume mahali sipo. Daktari Ibrahim anasema karamatul insan takmunu fi fikrihi, utukufu wa mwanadamu umejificha kwenye fikra yake. Mwanadamu ni mtukufu, lakini mbona anakuwa yuko chini ya walio chini? Ni kukosa fikra. Kwa hiyo utakuta mwanadamu utukufu wake umejificha kwenye fikra. Akiacha fikra mwanadamu kwenye utukufu anatoka, anakuwa si bora. Pia akaendelea kusema kwamba hapana, Sheikh Muhammad Mutawali Ash-Sha'rawi anasema innal fikra huwa al-miqyas alladhi yumayyizu al-insan al-badaila, fikra ndio kipimo cha kumtoa mwanadamu na akaweza kupambanua badali yake ni nini, badali ya hiki ni kitu gani. Mwanadamu mpaka atumie fikra. Sasa shekhe huyu asema kwamba tutamdhalilisha Muhammad bin Ayub. Hapana, tutamdhalilisha, maulidi ni yake, sio yake. Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum alikwenda maulidini Kwale. Kwale ni kijiji karibu sana na kwetu sisi Monga, karibu sana. Sasa tulikwenda kwenye maulidi na Sheikh Muhammad akaja kwenye maulidi hayo, palikuwa na tawi lake. Mwalimu alikuwa akisomesha kwenye tawi hilo ni bwana mmoja tu Muhammad Yahya Kisanga, kwao ni Mnyanjani, marhumu, alikuwa akisomesha hapo. Dhiki aliyoipata kukosa mshahara, watu wakasoma maulidi, maulidi akasoma maulidi ya Kwale kifahari. Pale mlangoni, lango la Kwale ukiingia unapewa gate pass ya kuingilia maulidi. Kwenye chakula mpaka upate karatasi ya kuingia huko ndani. Ukifika unakaa juu ya meza. Sheikh alipokuja Akawaambia watu wa Kwale, sisi tuliokuja kwenye maulidi haya jamani, niliyasikia mwenyewe kwa masikio yangu. Sisi tuliokuja kwenye maulidi haya tuna gunia moja moja za dhambi. Sijui watu wa Kwale wenyewe wana gunia ngapi. Watu wakaondoka. Akaeleza kwa sababu kwamba mmeacha kufanya jambo la wajibu. Watoto kusoma ndio wajibu, mwalimu kupewa mshahara jambo la wajibu. Leo nyinyi mwaacha yote hayo, watoto hawasomi, hawapati elimu, wapiga maulidi. Nani kwa maulidi ibada? Maulidi si ibada. Walipoondoka asubuhi, wakaja watu wa Kwale hapo Tamta, wakamwambia shekhe, kamuondoe mwalimu wako. Sasa mmemuondoa tawi la Tamta kule Kwale likafa, kisa shekhe amesema maulidi si ibada. Sasa mimi nikisema maulidi si ibada, namkubali shekhe au namdhalilisha shekhe? Namkubali. Pia kufikiri, asema yakhtaru ma yarahu ahsana lisaadati, mtu akifikiri basi atachagua kile ambacho ni kizuri katika ubora wake. Ukishafikiri utachagua kwamba hiki ni hiki na hiki. Firaun alipokuwa anamlea Musa, mpaka Musa akafikia mahali pa kumtia Firauna mashaka mashaka, akaona ngoja nimpime huyu mke wangu, yeye huyu si mbona ndiye huyu ambaye tataka Musa, ndiye huyu ambaye hapana, siye, hebu tumpe mtihani. Kwa tende na moto, tende na makaa ya moto. Akija akichukua tende huyu, basi nitamuua. Kwa sababu nini? Tayari ana fikra za kujua moto na nini na tende. Kipimo ni kumpima kwamba fikra yake ikichukua moto mwendo wazimu, lakini akichukua tende itakuwa na nini? Ana fikra za kujua kibaya na kizuri. Ndio binadamu. Musa akasogea akasogea akasogea, atakaingie kuchukua tende, mama akampiga mkono hivi, baba akashika moto. Mbaona sasa tukamuua mtoto bure bila sababu. Angechukua tende, ana fikra. Je, alipochukua moto akaonekana mwenda wazimu. Fikra. Kijana huyu nampa nasaha atumie fikra kabla hajakurupuka, asikurupuke, asikurupuke. Amesema hu Sha'rawi, ma yufakkiru fihi al-insan yusbihuhu yushibuhu yusbihuhu, anachokifikiria mwanadamu ndicho kitakachompandisha daraja. Bila kufikiri huwezi kupanda daraja. Ukishafikiri kwamba hiki ni kibaya, hiki kizuri, watu watakuchagua. Chagueni fulani bwana, anajua kibaya na kizuri. Sasa kijana huyu anashindwa kufikiri kwamba tunachokizungumza ni nini. Hatuzungumzi kutaka serikali, hapana, kama anavyodai. Hatuzungumzi kutaka nchi yetu, hapana. Maana asema nyinyi serikali, hao watakuja dai siku yao ya Idi, hao watakuja dai mwezi wao hao. Kwa si ndivyo ilivyo? Ndivyo ilivyo. Sisi tuna Idi yetu Answari, tuna mwezi wetu, yajulikana hivyo. Sasa wale wanaoswali na siku yao na kafu anayetaka serikali ile, mbaya mbaya ni kutaka Idi yako, mbaya ni kutaka serikali. Kama ni tatizo, si wale kafu wangezuiwa bana, kafu wanasimama pale kutaka nchi yao, tuonewa. Sisi tuambia tuna mwezi wetu, waswali mwezi, wala tuambii watu watupe ruhusa. Sasa kijana huyu angekaa akafikiri, alikuwa asingesema hivi. Biwasitati alfikri, kwa wakati wa kufikiri, yastatiu linsanu an yuqayyima ikhtiyaratahu, anaweza mwanadamu kusimamisha ile khiari yake. Akifikiri basi ataweza khiari yake kuisimamisha. Akishindwa kufikiri ile khiari yake pia atashindwa kuisimamisha, atasema uongo. Hawa wamdhalilisha shekhe, shekhe tumdhalilisha, akasemaje? Tumesemaje kwamba shekhe hana elimu? Shekhe Muhammad bin Ayyub al-marhum ana elimu kubwa sana, na hii nalisema siku zote, ana elimu.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Muqaddimatul Hadramia. Ndani ya kitabu hicho kuna neno lasema unamchanguka udhu alamis wal malmus. Imeandikwa hivyo, alamis wal malmus, yani aliyegusa na aliyeguswa. Sheikh Muhammad bin Ayubu kwa uwezo wa elimu yake asema hapana, alamis wal mamsusu, hii lamis wal malmus wamekosea watu wa Yemen. Sheikh akawakosoa Kiarabu watu wa Yemen, ana elimu nzuri, ana uwezo mzuri, bado hatujamdhalilisha. Pia katika dua ya muadhini akisema as-salatu khairu minan naum, wanasema watu sadaqta wa bararta wa bararta, sadaqta wa bararta. Sheikh asema hapana, sadaqta wa barirta ndio Kiswahili, ndio Kiarabu sahihi. Hiki kitabu kimeandikwa Yemen. Sheikh anakikosoa hapa kutokana na uwezo wa elimu yake alikuwa nayo. Tumdhalilisha kusemaje? Sheikh amesema maulidi ni bid'a, maulidi si ibada. Allah anasema subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an katika surati An-Nahl aya ya 44 anasema wa anzalna ilayka dhikra, tumeteremsha juu yako Muhammad Qur'an, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili wabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Je, wakiteremshiwa, wakibainishiwa, wala'allahu yatafakkaru, ili wapate kufikiri. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala kaleta Qur'ani ikisomwa sisi tufikiri. Sasa kama kuna shekhe ajiona shekhe kijana aweza kazungumza watu wakamuona amepungua, kwa sababu ameshindwa kufikiri kinachozungumzwa kwenye maulidi ni kitu gani, kinachokataliwa ni kitu gani. Allah anasema subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajar wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat wasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwan fi shifa'u linnas. Allah anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Mzunguruko mzima wa nyuki, kuanza kuchukua mapi, kuanza kuchukua nini, akienda kayafanya mpaka akapatikana asali. Kuna alama kubwa ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kina nani? Wenye kufikiri. Sasa kijana huyu maskini hodari wa kuzungumza, hodari wa kufanyaje, lakini je, amefikiri? Hapana. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan katunga kitabu As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa. Je, Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan anaweza akatunga kitabu akakitoa bila kumpelekea shekhe ndio akakiona? Lazima kipite kwa shekhe kwanza. Shekhe akakipitia, akapitia, akapitia mpaka akakiona, akatia saini yake, kitoke. Kitabu kimetoka. Je, kilipotoka kina maneno gani humo ndani? Lakini almuhimu alfikru annahu min ahami alashya, fikra ndio vitu muhimu kwa mwanadamu. Fikra allati tumayizu alinsana anil hayawan au nabat au aljamad, ndio ambazo ile fikra zinampambanua mwanadamu na mnyama na mimea na vitu visivyokuwa na roho. Fikra, ndugu zangu Waislamu, ng'ombe Siapita hapa ajijua uchi na, lakini mwanadamu fikra zake zinamtuma niko uchi, zimemfanya yeye ni ng'ombe na mwanadamu kuna tofauti ya fikra. Biwasitati alfikri yastatiu alinsan an yuqayyima baina ma huwa mufid, katikati ya fikra mwanadamu anaweza kusimama katika lile ambalo lina faida ndani, au ghairu mufid, au kuliacha ambalo hasina faida, lakini kwa kufikiri. Ma huwa halalun au haram. Pia fikra itamfahamisha kwamba hili ni halali au ni haram. Wayakunu al-insanu mas'ulan an ikhtiyaratihi, mwanadamu isingeambiwa kwamba atakwenda ulizwa mbele ya Mungu, ni ile khiari yake alionayo kuwa na fikra, atakwenda ulizwa. Alam yatikum nadhir, mbona mwingia motoni wengi, hakukuja mwonyaji? Watasemaje? Bala qad jaana nadhir, alikuja mwonyaji. Kwa nini mpaka ulizwa hakuja mwonyaji na hali walimuona? Ni kwamba kinachoulizwa ni fikra mwanadamu. Vijana mko sijui hizi ni nasaha nazituma kwa kijana Muhammad hii. Kitabu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar cha Kitunga, Sheikh alipokipitia aliona msemo huu, msemo huu aliuona. Kama msemo huu si wa kweli, si angeutia alama nyekundu. Lakini Sheikh mbona hakutia alama nyekundu? Ni kwamba ni sahihi, si ndivyo? Msemo unasemaje? Qultu, Sheikh Muhammad bin Abi Bakar anasema qultu, naam, ndio. Inna ijtimaa nasi, hakika kukusanyika watu, ala samai qissati almaulidi nabawi, juu ya kusikiliza kisa cha maulidi ya Mtume, amru mustahdathun, ni jambo limezushwa. Lam yakun fi asri nubuwa, halikukuweko wakati wa Mtume, bal pia ma dhahara illa fi qarni sabi alhijri, jambo hili halikujidhihirisha ila karne ya saba ya hijiria, ndio likaja hili jambo. Sasa Sheikh alipitia hapa, kama angekuwa huyu kakosea angefanyaje? Angekata. Sasa mbona hakukata hapa? Ni kwamba akakubali. Sasa Sheikh tuandhalilisha kwa hili, twamkebehi Sheikh kwa hili? Hapana, twafanya twasema vile Sheikh alivyoridhika navyo. La asingeridhika navyo akafuta, angetia ule mwekundu hapa. Je, huyu Muhammad Bakari angetoa kitabu? Singekitoa. Je, sisi tukisema kama alivyosema Shekhe kwa maulidi si bid'a, tumemdhalilisha? Kijana lazima akae chini afikiri, ajiulize kabla hajasema. Sheikh Muhammad bin Abi Bakari kwenye kitabu chake, Mwenyezi Mungu amrehemu, amesema hivi: Subhanallah, man anba'ahum hadha, nani aliwaambia kwamba sisi tunasema maulidi ni ibada? Nani? Subhanallah, kwa mshangao, man anba'ahum hadha, nani aliwafahamisha hili kwamba maulidi si ibada, yani ni ibada? Innana naqul, sisi twasema, waqad qulna min qablu, tushasema sana huko nyuma, innal maulida nabawi, hakika maulidi ya Mtume, lahu dalilu min ad-din, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawaz, dalili ambazo zashuhudilisha maulidi yanajuzu. Wala naqulu innahu dinu, lakini hatusemi ni dini, au min ad-dini, au ni katika dini, au huwa ibadatu mashrua, au ni ibada iliyoshariwa, hatusemi hivyo. Hayo maana Sheikh nani? Muhammad Bakari. Sheikh alipopitia kitabu hiki aliyaona haya, kwa nini asiyapige mstari? Ni kwamba ni sahihi.
Je, kama ni sahihi sisi tukisema kama alivyosema Sheikh, tutamdhalilisha Sheikh? Hapana. Sheikh anasema, narudia kwa faida, subhanallah, man ambaahum hadha, nani kawaambia hao hivi kwamba maulidi ni ibada? Nani kawaambia hivyo? Innana naqul, sisi twasema, wakad qulna min qablu, tushasema sana huko nyuma, innal maulida nabawi, hakika maulidi ya mtume, lahu dalilun min ad-din, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawazi, dalili ambazo zinashuhudiliza maulidi yanajuzu. Wala naqulu innahu dinu, lakini hatusemi kwamba ni dini, ni dini au min ad-dini, au ni katika dini, au huwa ibadatu mashrua, au ni ibada iliyoshariwa, hatusemi hivyo. Sasa kitu kama si dini, si katika dini, wala si ibada iliyoshariwa, tukifanya utapata nini? Eh? Aliandika hivi ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad, yani wa Sheikh Muhammad bin Ayub al-Marhum. Sheikh amekipitia kitabu hiki, aliona hapa, kwa nini asikate haya? Ni kwamba anakubaliana naye kwamba maulidi si nini, si dini, si ibada. Si tukisema hivyo kama alivyosema Sheikh, kama alivyokubali Sheikh, je, sisi hatuna adabu? Tumdhalilisha Sheikh? Hapana. Kijana angefikiri kwanza, angefikiri. Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan kwenye kitabu chake anasema, innana naqul, sisi twasema, waqad qulna min qablu, tushasema sana huko nyuma, innal ijtimaa, hakika kukusanyika, liajili almaulidi nabawi sharif, kwa ajili ya maulidi ya mtume mtukufu, ma huwa illa amrun adiyun, halikuwa jambo hilo ila jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay'in, wala halikuwa katika ibada chochote. Sasa narudia hiki kitabu Muhammad bin Abubakar al-Burhan, Mwenyezi Mungu amrehemu, alipokitunga alikitoa tu? Hapana, lazima kipite kwa nani? Kwa shekhe mkuu. Shekhe alipopitia kitabu hiki, alipoona hili kama amekosea, shekhe angemwachia? Asingemwachia. Kwa nini kamwachia? Kitabu kimetoka, shekhe ameyakubali haya. Sasa hatumdhalilishi shekhe kwa lolote, wala hatumzulii shekhe kwa lolote. Kwa sababu gani? Narudia, kitabu kilichotungwa Yemen, Muqaddimatul Hadramia, kimekuja kwa shekhe hapa akitoa makosa haya mawili. Kwa nini kitabu cha Muhammad Bakari asikitoe makosa? Ni kwamba ni sahihi. Katoa makosa kwenye kitabu hicho katika sehemu ya lamis wal malmus, ni makosa sahihi na alamis wal mamsus. Sadaqta wa bararta, akasema ni makosa sahihi. Sadaqta wa barirta, katoa makosa kitabu cha Yemen, ashinde kutoa makosa kitabu cha mwanafunzi wake? Angetoa makosa lazima. Kwa nini hakutoa makosa? Ni sahihi. Sasa tukifuata sahihi ya shekhe, sisi hatuna adabu? Hapana. Kijana akae chini afikiri kabla hajasema. Pia shekhe anasema wa hadha ma na'taqiduhu, hili maulidi sio ibada, ndilo ambalo twaliitakidi. Wanadinu Allah ta'ala, tumwabudu Mungu katika njia hiyo. Waliyatasawwaru man shaa ma tasawwar, na alete picha anayetaka picha yoyote ile. Lianna al-insana, hakika mwanadamu, huwa almusaddaqu, anakubaliwa fima yaqulu an nafsihi, anachokisema mwenyewe, wa haqiqata mu'taqadihi, na hakika itikadi yake, la ghairuhu, hasikilizwi mtu mwingine. Mtu mwingine asema shekhe mwamdhalilisha, asikilizwi shekhe, adhalilishwi, wala hakuna atakayejaribu kumdhalilisha shekhe kwa lolote. Ndiyo Daktari Ibrahim anasema karamatul insan takmunu fi fikrihi, utukufu wa mwanadamu umejificha kwenye fikra yake. Kwa nini mwanadamu lazima afikiri ili apate utukufu?
Akishindwa kufikiri, ukianika mahindi hapo nje, akipita kuku ala ni yake kuku ile mahindi, lakini wakati ala mahindi mwanadamu mwingine sio kwa yake ile mahindi, atamfanyaje kuku? Atamfukuza. Kwa nini? Ni kwamba anafikira kuona antia hasara mwenzangu. Sheikh anasema Muhammad bin Abubakar bin, wa nahnu naqulu fi kulli mahfali, sisi twasema katika kila mahfali, wa majma'i, na mkusanyiko, wa munasaba, na munasaba, innal ijtimaa, kukusanyika watu, bihadhi alkayfiyya, kwa mfumo huu, amrun adiyun, jambo la mila, walaysa min alibadati fi shay, wala halikuwa katika ibada chochote. Kwa mfumo huu. Mfumo gani ndugu zangu Waislamu? Mfumo huu. Mfumo huu watu wamekuja kumsifu Mtume, si ndivyo? Wamsoma wamtaja Baalawi mtu wa Yemen, ya ala bala wishfa kullu kurba tanjali wa bikuya liwilaya kullu haja tankadhi. Tumekuja kumsifu Mtume, lakini tumsoma nani? Baalawi aliyoko Yemen. Huko Yemen ndiko kulikuwa na kina Baalawi. Sifa za Mtume jamani ni hizo? Hapana. Kwa mfumo huu Sheikh anasema bihadhi alkayfiyya, kwa mfumo huu. Wasmuhu Shaibatul Hamd humat khisal usania, watu sallallahu alayhi. Jina lake huyu Abdul Muttalib aitwa Shaiba. Sasa kwa nini kaitwa Shaiba? Muhammad an-Nawawi anatuambia summiya bi Shaiba asallah ala sahihi, kasema ala sahihi, juu ya kauli sahihi kabisa. Summiya bi Shaiba, aliitwa hivyo Shaiba liannahu, kwamba yeye Abdul Muttalib ulida, alizaliwa, wa fi rasihi, kwenye kichwa chake, sha'ratun wahidatun baydaa, kuna unywele mmoja mweupe, ndio akaitwa Shaibatul Hamd. Sasa amekuja siku Mtume, kaja siku Abdul Muttalib. Ndio Sheikh asema kwa mfumo huu amrun adi, ni jambo la mila mfumo huu. Ibn Kilab wasmu Hakim bin Murra. Ibn Kilabi, Ibn Kilabi wanasema hii Kilabi wale wasomi ni jamu taksir, mufradi wake ni kalbun, mbwa mmoja kalbun, jamu yake inakuja kilabi, inabadilika sigha ya mufradi wake, tamko la mufradi wake ni kalbu. Sasa wengi wake mbwa ni ngine gani? Kilabi, ni jamu taksir. Sasa anasema aliitwa hivyo bin Kilabi, innahu kana yakthuru saida bil kilabi, alikuwa akifuga mbwa wengi. Sasa mtu afuga mbwa wengi sallallahu alaihi, ndio Sheikh anasema bwana, bihadhi kaifia, mfumo huu amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay, wala alikuwa katika ibada chochote. Kijana huyu Sheikh Muhammad Eid anasema wanamdhalilisha shekhe, wanamfedhesha shekhe. Ah, hapana, sisi tumtangaza shekhe ukweli aliopitisha katika kitabu hiki, tumtangaza shekhe kwa ukweli aliosema, alisema ukweli. Sasa shekhe anasema fahal yabka baada hadha inkaru limunkiri, baada maelezo haya kutabakia kukanusha kwa mwenye kukanusha, wa atiradun limu'taridi, na kupingama mwenye kupingama. Maelezo haya jamani, maelezo haya pia kuna mtu asimama asema wanamuonea shekhe, wanamdhalilisha shekhe. Hapana, kuna kasoro, kuna kasoro ya kijana huyu, ima apenda sifa asiyokuwa nayo, ima apenda kujitia kwenye makundi yasiyokuwa yake, ima apenda kutaka kusifiwa asikofanana nao. Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan anasema lakinna al-musibata al-kubra, lakini msiba mkubwa kushinda yote, fi adami al-fahmi, Ni katika kukosa kufahamu kwamba maulidi si ibada. Msiba mkubwa sana, msiba. Ndugu zangu Waislamu, narudia kama nilivyoanza mwanzo kwamba katika wanafunzi wa Tamta waliosoma Tamta ambao walitoka nje wakaenda nje kwenye kusoma Misri, si wapi wapi wapi, walipokuja Tanga hawakukaa hapa Tanga, waliondoka kwenda Dar es Salaam. Sema huko maulidi bid'a yuko Dar es Salaam, hitima bid'a Dar es Salaam. Mimi peke yangu ndiye niliyesema maulidi bid'a hapa Tanga wakati shekhe yuko hai. Kwa nini sije nikaja nikasema shekhe amekufa? Mbona shekhe alipokuwa hai hukusema? Wasema leo haya, nasema shekhe, nilisema shekhe yuko hai, naambiwa namdhalilisha shekhe. Je, ningesema shekhe hayupo? Ndio muongo. Sheikh Ibrahim, Dr. Ibrahim anasema ma yufakiru fihi al-insan yusbihu, kile ambacho mwanadamu anakifikiri ndicho kinachokupandisha daraja. Kile ambacho atakifikiri mwanadamu ndicho ambacho kitampandisha daraja atakachofikiri. Lakini kama hutafikiri kutafuta daraja katika njia ya uongo, ai. Anasema Sheikh Muhammad Idi Mwambungu kwa Dar es Salaam, asema Dar es Salaam kitu amuona kwenye nani, asema ataendelea. Lakini basi ndugu zangu Waislamu, Sheikh Muhammad Idi Mwambungu alipomkosoa Alhaji, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam siku ile kabla hajaondolewa, yule Sheikh Alhaji alimwambia, au mwenzangu umerudia kuvuta bangi nini? Si mmenielewa? Alimwambia mwenzangu umerudia kuvuta bangi nini? Yaani kana kwamba alikuwa huko nyuma afanyaje, alafu akaacha. Sasa aliporudia sasa ajisema novyo tu, mimi simwambii hivyo na nukuu. Ndugu zangu Waislamu, mimi maisha yangu nilikuwa naishi Mnyanjani. Sasa Mnyanjani na Mtambwe ni karibu, matembezi yetu ni Mtambwe. Siku hiyo tumsikia mwenzetu huko piga kelele, nafa. Sasa tuingia, amezuia kitanda hivi kisije kamfinika, kumbe avuta bangi. Sasa bangi amezuia kitanda bashamfinika. Sasa tukazuie kile nini kile kitanda kisije kamfinika, tukakizuie. Sasa tuingia bwana mwenzetu sema, ah, huyo kavuta bangi tu bwana, mwacheni. Tukaondoka. Si mmenielewa jamani? Ma yufakiru fihi al-insan, Dr. Ibrahim anasema kile ambacho atakifikiri mwanadamu yusbihuhu, kitampandisha daraja lazima. Ukishafikiri basi utafika mbali. Sheikh Muhammad Bakar al-Burhan akasema kwenye kitabu hicho ambacho Sheikh alikipitia akakiangalia, fa idha qala al-qa'il, akisema msemaji yoyote, hadhihi ibadatun mashru'atun bikaifiyatiha, kwamba haya maulidi ni ibada iliyoshariwa kwa mfumo wake huu, naqulu lahu aina dalil, tumwambia dalili iko wapi? Akisema tu maulidi kwa mfumo huu ni ibada iliyoshariwa, tumwambia lete dalili. Fa idha qala hadhi ada, akisema hapana, mfumo huu maulidi ni mila, naqulu lahu, tumwambia isna ma tashau, fanya utakacho kwenye mila yako, fanya utakavyo kwenye mila, fanya mila. Sasa ndugu zangu Waislamu, napenda kurudia, naona kama hamuelewi. Yaani kitabu hiki Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan ndiye aliyekitunga peke yake, siri.
Mwandishi aliandika kitabu hicho ni ndugu yake baba mmoja mmoja aitwa Rashid bin Abubakar al-Burhan. Kapita kwa shekhe, shekhe akakiangalia ili aone sahihi na sio kwa sahihi. Haya, kama si sahihi, shekhe angearuhusu? Asingearuhusu. Mbona kayaruhusu? Ndivyo ilivyo. Bado hatuja mkanusha shekhe, bado. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani, Mwenyezi Mungu amrehemu, akasema lianna al-khatara kulla al-khatar, hakika hatari ya hatari zote, wal balaa alladhi nakhashahu kulluna, na balaa ambayo tunaiogopa sote, huwa an yulbasa thawbul ibada, ni kuvalishwa mtu nguo ya ibada, bifili mubtadi, kwa tendo la mzushi, ghairi mashrui, ambalo alikushariwa, bal pia maulidi min ijtihadi albashar, ni jitihada ya kibinadamu tu. Wa hadha, na hili kwamba maulidi ni ibada, mala naridhahu, ni jambo ambalo hatuliridhii, bal pia wanuharibu, tutalipiga vita, wanuhadhir, tuwahadharisha watu kwa hilo. Sasa haya kaandika shekhe mwenyewe. Sasa tukisomea watu ni makosa. Mbona Bukhari na Muslimu yasomwa? Mbona Bulughul Marami yasomwa hakuna ugomvi? Mbona Riyadhus Salihin yasomwa hakuna ugomvi? Mbona kitu gani? Lakini ikisomwa hiki bado kukosa adabu. Sasa kukosa adabu ni sisi au ni nani sijui, au mwenzangu umerudia? Dr. Ibrahim anasema biwasitati fikri yastatiu al-insanu an yuqayyima baina ma huwa mufid wa ghairu mufid. Kwa katikati ya fikra mwanadamu aweza akaja akachagua lipi lenye faida, lipi halina faida. Fikra. Lakini akikosa fikra mtu atajisemea tu, atafanya tu. Anasema Dr. Ibrahim, alfikra hiya bidayatu kulli shay, kufikiri ndio mwanzo wa kila kitu. Yaani ukitaka kusema mpaka ufikiri kwanza, ukitaka kula mpaka ufikiri, ukitaka kunywa mpaka ufikiri, ukitaka kwenda mpaka ufikiri kinachokupeleka, ukitaka kusimama mpaka ufikiri kinachokusimamisha. Vile vile ukitaka kulia mpaka kile kinachokuliza kije ndio utalia. Lakini walia tu bila kwamba hakuna cha kuliza, hivyo bado ndio unaona kwamba kufikiri ni jambo la msingi. Huyu kijana maskini alikurupuka, hakukaa kufikiri. Sasa kwa sababu alikurupuka, si tukaona hapana. Laka angezungumza tu kama alivyozungumza, lakini kataja jina Sheikh Muhammad Isihaka na Sheikh Kasim Mafuta Kasim, hawa wanamdhalilisha Sheikh kwa lipi?
Akasema tutapata laana.
Ambayo tutapata laana ya Sheikh. Na ngojeni mtaona tu muda mfupi. Tutapata laana tu muda mfupi tu. Je, mwenzetu Shekhe, je, mwenzetu Shekhe, je, umerudia? Ibn Taymiyyah amesema maneno haya baada ya kuambiwa sisi maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makataa. Ibn Taymiyyah akasema
Rudia kidogo.
basi bwana, tukatafuta Ibn Taymiyyah, maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makataa. Ibn Taymiyyah akasema. Mtume awapi? Mtume wapi hapo? Na Kiswahili pia hiki. Ibn Taymiyyah akasema fenueni makataa. Sasa tukafenua makataa, tukayakuta makataa ndani ya kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndani yake kasema kwamba amma man arafa annahu bid'a, Ibn Taymiyyah asema ama mwenye kujua maulidi ni bid'a, thumma fa'alahu, kisha akayafanya, walau kana an husni nia, hata kama nia yake ni nzuri, au li ajli mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au ni kwa ajili ya mahaba ya mtume, anasema fa inna hadha ya'tham, huyu apata dhambi. Ibn Taymiyyah akasema hivi, wala yujar, hapewi thawabu, wayudhamu, ashutumiwa, wala yumdahu, hasifiwi, likaunihi, kwa kuwakwe, taammada, kafanya kusudi, ala basira, juu ya elimu alionayo, fiila ma harrama Allah, kufanya jambo ambalo Mungu ameliharamisha. Wa bikaunihi, na kwa kuwakwe, ibtadaa, amezusha, ma lam ya'dhan bihi Allah, jambo ambalo Mungu hakuliidhinisha. Wanususu min alkitabi wa sunna, na nas katika kitabu na sunna, kulluha, zote, tadulu ala dhammihi, zinajulisha kumshutumu huyo anayesema maulidi ni ibada. Wastahiki luquba, na kustahiki adhabu, lal ithaba, si thawabu. Haya shekhe kayaandika kwenye kitabu chake. Kwa nini yaandike? Kayakubali. Sheikh Muhammad bin Ayyub almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu, shekhe wangu, naye akakipitia kitabu akayaona. Swali, kama alikuwa hayafai angeyafuta, alikuwa na haki yake, angeatia chanjo kwa faida. Muqaddimatul Hadramia ni kitabu cha fiqhi ya Kishafii, kimetungwa Yemen. Huyo mtungaji ni Hadrami Bafadhil, aitwa Bafadhil al-Hadrami, ndiye mtungaji wa kitabu hicho Yemen. Tumekisoma hapo Tamta. Shekhe akafika mahali hapo, alamisu wal malmusu, alamisu wal malmusu, yani mwenye kuguswa na mwenye kugusa. Shekhe asema hakuna malmusu, ni mamsusu. Kitabu cha Yemen kakitoa makosa. Muadhini akiadhini wa swala ya subuhi katika as-salatu khairu minan naum, yamesema utasema sadaqta wa bararta. Shekhe asema hakuna bararta, ni barita. Sasa shekhe katoa kitabu cha Yemen makosa, ashinde kutoa kitabu cha mwanafunzi wake? Angekitoa makosa. Lakini kwa nini hakutoa makosa? Ni sahihi. Sasa tukisoma kitabu ambacho shekhe kakisahihisha, tumdhalilisha shekhe? Hapana. Tukisoma kitabu ambacho shekhe kakipitia na akaona sahihi, ndio tumtukana shekhe? Hapana. Mwenzetu ana matatizo, labda amerudia. Ummu Darda, Ummu Abi Darda, astaghfirullah. Huyu Abi Darda alitoa shamba lake kumpa Mtume, shamba la mitende 100, baada ya kushuka aya aqridullaha qardan hasana, mkopesheni Mwenyezi Mungu kopeshe nzuri. Abi Darda akamwambia Mtume, hapana, sie ni Abu Dahdah ndiye huyu ni Abi Darda. Alimuhimu tena kwa Abi Darda, nimekosea hapo. Mama yake aliulizwa, suilat ummu Abi Darda, mama Abi Darda aliulizwa, ma kana afdalu amali Abi Darda, ama Abi Darda amali yake kubwa ilikuwa ni ipi? Mbona kapata nafasi nzuri sana, alikuwa na amali gani afanya? Akamwambia atafakkuru wal i'tibar, alikuwa ni anafikiri na mazingatio. Ukishafikiri ukapata mazingatio, utafika mahali pazuri sana. Hii fikra na mazingatio ni nafasi kubwa kwa mwanadamu. Ukiacha fikra utavumburuka, ukiacha fikra utajibu kumbe sivyo. Wewe angalia wale ashabul kahf walipozinduka tu wakaulizwa, kam labistum, mmekaa miaka mingapi hapo? Yauma, siku moja, au baada ya yaumi, baada ya kufikiria kwamba au baada ya yaumi, Yani alipokuwa kufikiri tamka tu yauma, alipofikiri akaona itakuwa makosa, au baada ya yaumi, au baada ya siku moja. Lakini nini kwamba kufikiri kuna kuleta kubadilika, kusema nyingine mwanzo nyingine. Lakini kama hutafikiri utazulia watu uongo na wala sivyo. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, inna akhafa ma akhafu alaykum ithnatain. Ali ibn Abi Talib anasema kinachotisha ambacho kwenu nakiogopa mambo mawili, tulul amal wattiba'u alhawa, tamaa na kufuata matamanio. Mtu asema kwa tamaa, labda nikisema hivi nitapata cheo, nikipata hivi nitachaguliwa mkuu wa mkoa, nitakuja hivi. Hapana. Na kufuata hawa, nafsi yako inasemaje? Sema hivi. Tunasema astafakuru saa khairun min ibadati sana, kufikiri kwa saa moja ni bora kuliko ibada mwaka mzima isiyokuwa na fikra. Sasa kijana huyu namuhusia afikiri, akae kwanza kabla hajasema, afikiri kwamba naelekea wapi, natoka wapi na kwenda wapi. Salman al-Farisi anasema aktharu nnasi dhunuban aktharuhum kalaman fi ma'siyati llah, mtu ambaye ana dhambi nyingi katika watu ni yule ambaye ana maneno mengi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno mengi tu, lakini maneno mengi hayo ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ana dhambi nyingi. Sasa mtu akisema takiwa kwanza apime, nasema lipi na acha. Na kwa nini tuwajifunza wapi ndugu zangu Waislamu? Waislamu au wanadamu kwa jumla wajifunze kwa nani? Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal innama bu'ithtu liutammima makarimil akhlaq. Mtume anasema si vinginevyo, innama wale wasoma wanajua ni adatu hasri, kwamba kinachokuja baada innama ni hakika ndivyo ilivyo. Ndio Mtume akasema innama, hakika si vinginevyo, bu'ithu, nimetumwa mimi, liutammima makarim al-akhlaq, nitimize tabia nzuri. Tabia nzuri ni ipi ndugu zangu Waislamu? Tabia nzuri, saa zote jione kwamba kuna kitu, saa zote jione huna elimu, saa zote jione mnyonge, saa zote jione kwamba ni dhaifu katika madhaifu, ndio tabia nzuri. Lakini saa zote jione una elimu, upande juu ya redio uzungumze watu wataje hivi na hivi, bado haujatuiza. Na Mtume Muhammad anasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimeletwa ni mwalimu. Mtume Muhammad anasema nimeletwa ni mwalimu. Ni mwalimu afundishe nini? Afundishe kile kinachopeleka peponi, afundishe kinachookoa na moto. Alafu alipomaliza kufundisha akasemaje? Taraktukum fil mahajjati albayda, nimewacha katika uwanja mweupe. Lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana. La yazighu anha ila halik, hatoki kwenye uwanja huo mtu ila ataangamia. Alafu akauliza masahaba tena, hal balaghtu, je, nimefikisha? Hakuna aliyepinga. Sema naam, kad balaghtu, umefikisha. Mara tatu akawaambia, Allahumma ishhad anni kad balaghtu, e Mola wangu wake shuhudia nimewafikishia hao. Alafu na nyinyi yani falibalighu shahid wal ghaib, aliye hapa mfikishie aliye mbali. Balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Ndugu zangu Waislamu, nimesema kwamba ilikuwa ni nasaha maalum kwa kijana wetu huyu ambaye nadhani mimi mlio na simu kubwa mmemuona, kijana Muhammad Eid, kijana mdogo mdogo kiumri, mdogo kielimu, mdogo kila kitu. Kulifanywa mdahalo wa siri siri, mdahalo huo nyumbani kwa bwana mmoja, nyumba yenyewe iko Chuda pale, msikiti wa Chuda huo, pana nyumba moja ina ghorofa moja. Ulifanywa pale ule mdahalo wa siri.
Akahudhuria Muhammad bin Bakar al-Burhan, Hussein Hashim al-Musawa na Sheikh Salim Abdurrahim Bariyan. Huyu Muhammad Idi alichukuliwa kama mshikaji mfuko tu wa nini, wa vitabu vya mashekhe, ajisifu. Mimi nilikuweko kwenye mdala huo, nilikuweko kwenye mdala huo, muulizeni Salim Abdurrahim, mwongo. Alikuweko kweli, lakini kushika vitabu. Njueni kule, njueni kule, mimi nilikuweko, nilivaa kofia nyekundu. Ni maneno iliandikwa ni Hussein Hashim akamwambia asome haya, si yake yeye wala hawezi. Sasa sema nilikuweko pia kule njueni kule kwenye midahalo. Huenda kama wanafunzi, huenda kama msomaji. Al-Hasan al-Basri qala qala sallallahu alayhi wasallam ma min 'abdin yakhutubu khutbatan illa kana Allahu azza wa jalla sailuhu anha ma arad. Mtume anasema, hadithi aliyopokea Al-Hasan Basri, kwamba hakuna mtu yoyote anayetoa hutuba ila Mwenyezi Mungu atakwenda muuliza kwenye hutuba yake hiyo, umekusudia nini? Ulipotoa hutuba yako yeye ulikusudia nini? Ulikusudia ria kuonyesha watu au ulikusudia nini? Ya hamalat alquran, e nyinyi mlio na Qur'an, madha zaraa alquranu fi qulubikum, kitu gani Qur'ani imeotesha kwenye nyoyo zenu? Aina ashabu sura, wako wapi alina sura moja? Aina ashabu suratain, wako wapi wenye sura mbili? Madha amiltum fiha, kwenye sura moja hiyo na kwenye sura mbili hizo mmefanya nini? Mungu atakwenda kuuliza. Sasa usijione ndani ya redio, ndani ya kamera, ndani ya kitu gani wasema, sema sema, lakini utakwenda jibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulipozungumza ulikuwa ukusudia nini? Ulikusudia kuongoza watu? Ulikusudia kuwafedhesha watu? Kama ulikusudia kuongoza watu utalipwa ni Allah. Kama ulikusudia fedheha, fedheha kubwa siku ya Kiyama kukosa malipo. Bwana mmoja akiitwa Qasim anasema, minan nasi, kuna katika watu, la tadhkuru uyubahum, hawazikumbuki kasoro zao. Yaani ukitaka kusema jambo kwanza jiangalie uko nyuma ukoje, lakini wasema tu hapana. Yajibu alaika an tufakkira kabla an tatakallam, inapasa juu yako ufikiri kabla hujasema. Ukitaka kusema kwanza ufikiri. Kuna msemo humu ndani ya kitabu, ndani ya vitabu vingi, msemo huu unasema, ambiwa Ali bin Abi Talib alimkuta kijana mmoja anaswali haraka haraka, atoka mwita, njoo wewe, mbona unaswali hivi? Baba amwambia, babako kaswali ngapi bwana? Mimi nimeswali hivi haraka haraka, babako swali ngapi? Aambiwa, je, uone? Yaani ukitaka kuzungumza mwenzako kwanza, ndio mtu akasema fa idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsik. Ukitaka kuzungumza kasoro ya mwenzako, kumbuka kasoro yako kwanza. Mimi nikizungumza hii na atanzungumzaje? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nasaha hizi kwa kijana huyu kwamba tunampelekea zimfikie, na nyinyi mmesikia. Kama kuna mtu, kuna nduguye, kuna rafiki yake, kuna nani, amwambie kwanza aache hilo, afikiri kwanza. Akishafikiri atapata la kusema la kufanyaje, kwa sababu walioondoka Tamta ni watu wengi sana. Wanafunzi wengi wameondoka Tamta na wanafunzi wengi wamesoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayyub al-Marhum. Bahati nzuri nasema mbele yenu, mimi sikusoma Tamta, mimi nimesoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayyub mdomoni kwake. Narudia, sikusoma Tamta kwa maana sikuingia darasani ndani nikasomeshwa ngine Hussein Hashim, sikuingia kabisa. Mimi nilikuwa nenda pale Mwembeni pale, asubuhi na vitabu vyangu nasoma, nikimaliza naondoka. Nimesoma mdomoni kwa Sheikh Muhammad bin Ayyub elimu ya nahwu, kitabu kimoja kinaitwa Muqaddimat Tulab fi ilmi al-i'rab, Nahwu al-Wadih ina juzuu 3, Mulhatul I'rab kakisoma hicho mdomoni kwa Sheikh mwenyewe.
Nilisoma tafsiri ya Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Isra mdomoni kwa Sheikh pale Mwembeni, sio Tamta mle ndani, sikuingia, sijaingia. Sasa mimi kama ni heshima Sheikh na muheshimu kweli kweli, kwa sababu mimi sikusomeshwa Muhammad Bakari. Siku moja Sheikh Muhammad Bakari wakati wa minyana minyana, yule mwanafunzi wangu naambia Sheikh Muhammad Bakari, hebu eleza watu wapi umeniambia alifu yakaa hivi, niambie kwamba hapa alifu yakaa hivi, dhuma yakaa hivi. Ana namalizia kabisa ndugu zangu Waislamu, mwaka 77 mwezi wa 6 mimi nilipelekwa Mlalo kwenda kusomesha. Nani kanipeleka? Sheikh Muhammad bin Ayub al-Marhum. Alionipeleka ni mwenyekiti wa Tamta Ibrahim Mdhiri marhum, na naibu mudiri wakati ule ambao Sheikh Muhammad Bakar al-Burhan, na Sheikh nani huyu hapa Sururu Hashim alikuwepo safari hiyo, na Sheikh Muhammad Salim Makalua alikuwepo siku hiyo, na katibu mwenezi Miraji Jumbe Allah mrehemu alikuwepo. Tukenda mpaka Mlalo. Kufika Mlalo, kikundi kimekaa cha watu wa Mlalo na mwenyekiti wa tawi la Shamsia Mlalo yuko pale. Ibrahim Mdhiri akamwambia yule mwenyekiti, bwana, Sheikh akaniambia nyinyi mmetaka mwalimu aliyekomaa, huyu mmekuja naye. Sheikh akanipa mwalimu aliyekomaa huyu. Kwa nini Sheikh akamwambia mwalimu aliyekomaa? Nimesoma mdomoni kwake, nimesoma mdomoni kwake juzuu 15 neno kwa neno, kuanzia Suratul Fatiha mpaka juzuu ya 15 Isra, mdomoni kwake. Nimesoma mdomoni kwake kitabu ya Nahau mwanzo mpaka mwisho. Ndio Sheikh akamwambia, waambie watu wa Mlalo mwataka mwalimu aliyokomaa huyo. Sasa mwingine akisema, sasa mimi bahati nzuri naondoka Tamta, huyu kijana bado hajaja Tamta. Sasa niko Pongwe, nasomesha Pongwe, ndo naja hapa natoa mihadhara, ndio naye ikawa Tamta akaletwa. Aliambiwa atoe kasoro za kielimu, hana. Kuna raba ziliingia, raba zaitwa DH, mwazikumbuka? Sasa mimi nilinunua, si umeingia fashion, nikanunua DH. Sheikh Muhammad Idi amwambia, Sheikh gani yule anavaa DH? Ati pia kuvaa DH pia si elimu. DH ni vitabu viraba zitoka China. Watu kila mmoja ni fashion imeingia, watu wanavaa. Na mimi nikavaa, nikawa fashion. Ikawa sina elimu kwa sababu nimevaa nini? DH. Ndio alipopata hapo. Sasa ola leo sasa fuata fuata, mbona hakuna nafasi? Amdhalilisha shekhe, mumtenge, amfanyia shekhe, mumfanye hivi. Namalizia kabisa ndugu zangu Waislamu. Kuna kijana mmoja marehemu aitwa Hamza Umari, alikuwa ni mwalimu Gezani. Amekufa akiwa na cheo cha shekhe mkuu wa wilaya ya nani? Wilaya ya Mkinga BAKWATA. Amekufa na cheo hicho. Wakati sasa ndio nimewabana kweli kweli Muhammad Bakari Hussein Hashim. Nimebana. Akaitwa yeye. E bana yeye. Muhammad Isihaka tumekwenda naye lakini hakumweza. Sasa tuzungumze mambo yake ya ndani ya kiaibu ya kasoro ya binadamu. Hatukukaa naye. Wewe ulikaa naye. Sasa tutataka usimame kwenye majukwaa utoe siri zake za ndani. Na ni kweli, kwa sababu nimekaa naye nyumba moja, tumelala kitanda kimoja, tumeoa nyumba moja. Yeye kaoa mama, mimi kaoa mwana. Mwenzangu sana. Akawaambia mwataka yangu, mwataka ya Muhammad Isihaka. Bwana nikimzungumza Isihaka, nikimzungumza leo, kesho na atazungumza yangu. Sasa mwataka yangu siwezi. Nini faida ya haya? Faida ya haya ni kwamba hao wenyewe kina Muhammad Bakari, kina Hussein Hashim walikwama kielimu kupinga hili, ikabidi watafute silaha za kumtukana tukidhani ya nini uko hivi. Sasa tusi lilotoka na Muhammad Idi kwamba nimevaa DH.
Haya, sasa DH ndio nini? Ni mlango wangapi wa Maulidi ya Barazani? Sasa huyu kijana na wasiwasi naye pia, labda inawezekana amerudia. Assalamu alaikum wa barakatuh.